Jua likitoka, mwezi. Mwanangu singekonda Omar. Hatari sana. Maana kama hizi gari za siku hizi zote zina taa. Kuna taa ya dashboard, taa ya radio, taa ya kuona ndani, taa ya barabarani. Sasa una misikiti mingapi? Lakini Uislamu ni dinu takfifu. Nimekwambia Mungu mmoja tu. Mungu la ilaha illa Allah Muhammadu, na ana takfifu nyingi sana, nyingi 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 nyingi. Ni dini nyepesi. Juzi tulikuwa na Kigoma na baadhi ya wanangu, tukapita kule Mwaloni, kule Mwaloni pwani ya, tukakuta dagaa limeanikwa. Unajua dagaa? Dagaa la Kigoma lile. Yaani limeanikwa kutoka hapa mpaka kule lango la jiji. Dagaa, samaki mdogo kama kidole. Nikakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu. Mtume aliulizwa kuhusiana na bahari, kwa maana na maziwa na yale mito, vipi? Akasema tahurun mauhu hilun maitatuhu, ni tahara maji yake bahari, maji ya bahari ni tahara, na maana kina maziwa pia lakini ni halali mfu wake, yani mfu wa baharini na maziwani ni halali, na kwenye mito. Nikaambia lau si hadithi hii hawa dagaa wote hapa leo haramu, kwa sababu wasingelika ili vaje, lazima uchinje. Na wewe unataka kula dagaa fungu moja, shati wapate wazima, uelekee kibla, kisha uwachinje. Unachinja dagaa ngapi? Na Ramadhani umetamani kufuturu dagaa Basi dagaa mkubwa, uduvi, unamjua uduvi? Mduvi kile kiponzi kiduchu kama kucha hivi, kichwa chake utakiona na shingo yake ilipo. Sasa utamchinja na panga na kiwembe au na kitu gani? Huo ndio Uislamu kama hutaki kuujua. Tahuru mauhu hilun maitatuhu. Huo ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu atubakishe katika Uislamu sisi na vizazi vyetu. Nimetaka kueleza hilo. Sasa walipambana wale watu Waajemi wasiokuwa na dini, wakawashinda wenye dini. Kituko hicho mushirikina wa Maka wakatoka oyehoye, wanafurahi, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in kwamba ikiwa wale mushirikina wenzetu, mushirikina wamewashinda wanaoabudu Mungu wenzenu, na sisi muda si mfupi si mrefu tutawashindeni. Kitu kile mtaani kwa wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu kikawatia unyonge, na wengine wakaanza watu wa kweli wanashindwa na waabudu moto vipi? Wanaanza watu vikao vikao. Mungu akasema msio na wasiwasi. Baada ya ushindi wao wale kushindwa kwao, nao muda mfupi, haitopata miaka 9, haitozidi miaka 9 watashinda. Na kweli mwaka wa saba wakatokea vita wakashinda. Tukio lile la kushinda wale ahlul kitab liliambatana na ushindi wa huku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake kuwashinda mushirikina wa Maka katika siku za Badri, mwezi wa Ramadhani kama hivi, mwezi 17. Ndio akasema wa hum min ba'di ghalim wa dhalika sayafrahu. Unasemaje mbele? Mtafurahi baada ya ushindi wao. Soma mwenye aya ya jana, wa yaumaidhin yafrahul almu'minun au mu'minin, mu'minun. Siku hiyo watafurahi waumini. Maanake wana furaha, furaha ngapi? Mbili. Furaha ya kwanza ahlul kitabi wameshinda, na furaha ya pili wao huku pia wameshinda tena kwa kishindo, kwa sababu walikuwa wako 310 wakawashinda watu 1000. Nimependa nirudie hayo. Sasa baada ya tukio lile ndo Mungu anauliza hapa, awalam yatafakkaru. Baada hayo yote, na ndo tunaambiwa sisi vile vile, tafsiri inaanza hapo. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawajifikirii wenyewe kwamba ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Tukae tufikiri, tuchekeche, manake kaa fikiri fikiri. Wanasema atafakuru saa ibada, kufikiri muda mfupi ni ibada. Hebu kaa siku moja, chekecha, usiache tu. Ibada kubwa ni kufikiri. Ibada kubwa ni kufanyaje? Leo mambo yetu hayendi kwa sababu hatujipi muda wa kufikiri. Sisi tunawaza. Sisi ni wengi wa mawazo, lakini sio wengi wa fikra. Kuna tofauti ya kuwaza na kufikiri. Ukifikiri unakwenda katika solution na ufafanuzi wa mambo, lakini ukiwaza unakwenda kwenye kujinyonga na kujikataa. Nirudie, ukifikiri unakutokea katika upambanuzi wa mambo ukitumia fikra zako, fikra. Lakini ukiwaza mwisho unakata tamaa, unasema kizungu, why me, why me, kila siku mimi tu. We umewaza. Umeelewa? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mbele wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanafikiri katika mbingu na ardhi kuna nini, Mungu ameumba mbingu na ardhi. Mwisho wanapata solution, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Naona natija ya fikra. Ukifikiri mbingu ukaitizama sawa sawa, unaitizama mbingu na ukubwa wake na ilivyokuwa so strong, imesimama, haina nguzo, haina mpasuko. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqa almauta liyabluwakum ayyukum wa huwa al-aziz ghafur. Mbele alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ameumba mbingu saba zimebebana. Tibaka, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaka. Unaona hii mbingu hii ya mwisho hii, kuna juu ziko sita, na kati ya mbingu kwenda mbingu nyingine ule uwazi ni mwendo wa miaka milioni 70 na kitu. Na mark ya mbingu kutoka hapa unapoiona mpaka hapo itakapoishia mwendo wa miaka milioni 70. Unafikiri kama hii rufu yako. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, zimebebana. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, tangu ilivyoumbwa huoni tofauti. Farji'il basara hal tara min futur, rudisha kutizama, je utaona mpasuko? Leo mmepiga rangi hapa, ilikuwa ushaoza hiyo rufu hiyo, ina miaka si mingapi tu, lakini ishaoza. Mbingu tangu imeumbwa iko vile vile, no kupiga rangi wala kupiga chupio wala kuleta, na rangi yake haichushi. Mungu ametafuta rangi ambayo yenyewe haimsi, kila siku ya blue. Binadamu ana kawaida ya kuchoka rangi, eh? Ndio maana tunaona nyumba yako siku nyingine umepaka rangi nyeupe, siku nyingine rangi nyeusi, siku nyingine ya blue. Juzi nimeona nyumba moja ina rangi utasema keki ya birthday. Rangi rangi rangi, sasa rangi za kizungu hizi. Yote kuhangaika kutafuta rangi mpya tu. Mungu tangu siku alivyoumba mbingu akapiga rangi ile mpaka leo ndio hiyo hiyo, na mtu akipiga nyeusi utamuua. Utaona huyu nani tena katia nyeusi hapa? Sasa unatakiwa ufikiri. Fikiri fikiri. Ukifikiri hivyo utamuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi laili wan nahari la ayati li ulil albab. Katika kuumba mbingu na ardhi na tofauti ya mchana na usiku kuna dalili za uwepo wa Mungu. Li ulil albab, kwa wenye akili. Ni wakina nani wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale ambao wanamwabudu Mungu katika hali zao zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Lakini mwisho wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanajipa muda wa kufikiri katika umbile la mbingu na ardhi. Mwisho wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Nenda kafikiri fikiri, sio unaenda unafikiri mpira Simba na Yanga tunakaa itakuwaje mwaka huu na kalkuleta yako mahesabu. Unafikiri nini? Nenda kafikiri mbingu na ardhi.
Tumsalie Mtume Muhammad. Nenda kamfikiri Mungu. Sawa? Hapa Mungu anasema awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawafikiri katika nafsi zao wenyewe kwa wenyewe. Hebu kajifikirisheni. Mungu anasema, anaona ajabu, kwa nini hamjifikirishi na mkaona kwamba ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Ndio sisi. Kama jicho lako halina elimu ya kuweza kukufikirisha kati ya mbingu na ardhi, kaa wewe mwenyewe, wewe ni mabaina samai wal ardhi. Hebu jitizame wewe mwenyewe, macho yako, ndevu zako, pua yako, kifua chako, mkono wako, namna Mungu alivyokuchonga vizuri, umekuwa so handsome kama mwanamke, so beauty, yani ni mtu. Hebu kajitizame na maisha yako Isiaka. Acha mbingu na ardhi. Kule katika maneno mengine akasema wa fi samai ayatun lilmuqinin, huko mbinguni kuna dalili kwa wataalamu na watu wenye yakini. Lakini wa fi anfusikum afala tubsirun, nyie wenyewe hamuoni Mungu. Yani hamumuoni Mungu katika nyie wenyewe. Kaa mwenyewe ujione, utamuona Mungu. Inafika wakati unasikia njaa, inafika wakati umeshiba, inafika wakati umelala. Hebu jitazame hapo ulivyokaa namna hiyo. Mungu muone hapo? Yaani umejitight hivi. Yaani hiyo ni style ya kujipiga jeki, wendi huku wala huku umekaa. Mungu huyo. Allahu Akbar. Ndio wa fi anfusikum, ndio wama bainahuma. Jitizame na wewe. Jitizame. Ulikuwa na nywele nyeusi zimekwenda zimekwenda, Jafari sasa nywele nyeupe. Nani kazipaka rangi nyeupe? Na wote hakuna mtu mwenye mvi nyeusi. Mvi zote ni nyeupe. Waswahili nywele zao zote ni nyeusi, wazungu nywele zao zote njano. Usimeeleweka? Sasa katika zile zinazoitwa nywele kuna nywele kipilipili, kuna nywele singa, kuna nywele kinyoronyoro, kuna nywele hata ukiichana vipi haichaniki. Ipake mafuta atakavyoipaka imekunja tu. Sawa? Mimi najinyoa mwenyewe mara moja moja ndio nenda salon, kwa sababu mimi ukininyoa nywele zote uzipati, zinapeperuka kama unga, hazikai chini nywele. Allahu akbar. Wewe alikuweka nyusi hapa nani? Hebu sasa nenda kazitoe hizo kama jiwe. Hiyo ndio mabainahuma, ndio wa awalam yatafakkaru fi anfusihim wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi wa ma, kajitizame wewe wakati wewe uko baina samai wal ardhi, lakini nenda katizame mengine yaliokuwa kati ya ardhi. Mwenyezi Mungu atujalie fikra bora. Nazungumzia fikra kwa ukali kidogo, Kwa sababu leo vita inayotumika sio vita tena ya silaha, sio vita ya nini? Ya silaha kuuangusha Uislamu na maadili ya Kiislamu, bali inatafutwa fikra. Vita iliyokuwepo leo inaitwa al-ghazu al-fikriyu, vita vya kifikri. Bora mtu akupige risasi kuliko akakupiga kukutumia fikra yako, akakubabaisha, akakugeuza. Kuna watu wengi leo wamegeuzwa fikra zao. Hafikiri vizuri, hafikiri vizuri kabisa. Hata ukimfikirisha hafikiri, ndio ushampata, kimegeuzwa kila kitu. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana uradi na wajibu wa kuitana mara kwa mara juu ya kufikiri. Mwambia taalu natafakkaru sa'atan, taalu natafakkar, jamani njooni tupate muda wa kufikiri japo kidogo. Wanahudhurisha jambo fulani la kijamii, kisha wanakaa wanachangia fikra juu ya lile fikra salim, alfikru mustaqim, wanapata kitu wanakwenda. Na ndio maana dini ikafika mpaka leo. Dini hii imefika huku kwa sababu ya fikra za kiswahaba. Hawakuwa na kompyuta, hawakuwa na simu, hawakuwa na ndege, hawakuwa na wino, hawakuwa na chochote, lakini walikuwa wana afkaru mustaqima. Vipi sasa wapeleke dini huku? Wakafikiri vyema, dini ikatufikia. Leo sisi wenye fikra mgando tumeletewa kitu kinaitwa smartphone. Nini? Inaitwa simu janja. Simu janja ndio smartphone. Kwa hiyo sisi wote tumeshindwa ujanja na simu.
Nitizameni, msiogope. Wote sisi tumeshindwa ujanja na simu zetu. Fikra zetu zote leo zipo kwenye simu. Mtu akiamka asubuhi baada ya kushika Qur'ani ili aifikiri leo ana leo Tundu Lissu vipi leo? Tundu Lissu yeye hapo tumekwama. Wote nyinyi mna simu wote. Na zikipotea simu zenu wote na nyinyi mnapotea. Mwaka jana na kitu kama hivi. Kuna mtu hapa kaenda kutawadha kule akarudi, na mimi tumekuja sawa sawa hapa msikitini. Tunaingia kuswali. Mursalina keshaanza kuswalisha sura ya pili, sura ya tatu. Na mimi na yule mwenzangu tumeingia pamoja, tunatokea kutawadha. Tunapiga takbiratul ihram, Allahu akbar. Na yeye kapiga yule mwenzangu. Ghafla na anajisachi. Kishafunga swala, Allahu akbar. Ah, nimeiacha. Karudi kule. Kurudi kaunganisha baba, alhamdulillah. Mara kida anaiweka simu yake. Inna lillahi. Unajua kwa nini? Mpaka hiyo swala yenyewe anaoswali iko mle kwenye simu. Huyu hata ukimuuliza jina lako nani mpaka angalie, mimi naitwa ana Google naitwa Walidi Alhadi Umar Kawambwa. Tumeshindwa ujanja na smartphone. Mungu ametupa fikra. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wa nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub wa yatafakkaruna. Mungu atupe fikra mustaqim kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki wa ajali musamma. Haki hapa kwa maana ya malengo maalum, kwamba Mungu hakuumba abathan, kajiumbia umbia tu. Kuna malengo maalum na anayajua na ametujulisha, sawa, ili tupate kumwabudu. Wa ajali musamma, na kwa muda uliowekwa. Pamoja na ugumu wa ardhi na mbingu na vilivyomo humo, lakini vina muda wake. Ukifika, hii neno ajalun musamma limetajwa katika Qur'ani kama mara 27 hivi, kukuzindua wewe na mimi kwamba tujue kila kitu kina muda wake. Using'ang'anize kila kitu. Ukishafika huo muda, kile kitu hakipo. Wewe upo, mimi nipo, iko siku hatutokuwepo. Lijumba hili lipo, iko siku halitokuwepo. Hizo kelele iko siku hazitokuwepo. Ajalun musamma. Mungu ameweka maisha yetu ila ajalin musamma, katika muda maalum aliowekwa. Fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yasta'khirun, kama alivyosema pengine, utakapofika muda wa kila kitu hakuna kuongezea wala kupunguza. Hakuna kwa kama Changwa huyu akiwa anachezesha mpira, akishakula rushwa anaangalia ile timu iliyompa rushwa kubwa imefungwa, basi ataongeza dakika 10. Haziishi hizo 10 mpaka wale waliompa hela ashinde. Na kama imeshinda aongeze dakika hata moja. Mungu hana hivyo. Kapanga kila kitu na muda wake. Muda wako ukifika uongezewi hata sekunde moja, na uwezi kufa ikapunguzwa sekunde hata moja. Kwa hiyo hakuna ziada wala nukswan katika muda. Tumeelewana jamani eh? Hata ukisikia mtu kafa kwa kuuliwa, muda wake ulifika. Ile ni sababu tu. Nini unachokisoma hapa? Nenda katumie muda wako vizuri. Usipoteze muda wako katika mambo yako. Leo balaa tulokuwa nalo, tunapoteza muda. Yaani kitu ambacho kwetu sisi hatukithamini ni muda. Hatuthamini muda kabisa. Kitu ambacho mimi kinaniuma sana, kinaniudhi kupita kiasi. Unaidiana na mtu njoo saa 2:30, anakuja saa 3:30. Tutakaa hapa tunasoma darasa yetu mpaka saa 11:30, tutasoma saa 10 mpaka saa 12. Hakuna. Usiuchezee muda wako na wala usichezee muda wa wenzio, kwa sababu hakuna badili ya muda. Hakuna jamani, hakuna badala ya muda. Hakuna. Vitu vingine vyote unaweza kupata instead by that, kwamba hiki badala yake ni, lakini muda hakuna.
Badali yake kwamba nimeandikiwa niishi miaka 60, basi nitapewa 61 baadaye. Mwenyezi Mungu atujalie tuchunge vizuri muda wetu. Na ndio maana tunasema siku zote, moja katika nafaha alizotupa Mwenyezi Mungu ni muda wetu. Akatujazia vitu vingi kwa mapenzi tu, kwa tujua kwamba sisi hatuwezi kuchunga muda wetu, akatuletea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna usiku mmoja zaidi ya miaka 83, 80 na kitu. Kwa kujua hawa watachezea muda, achukueni Lailatul Qadr. Na vile vile Lailatul Qadr yenyewe hatuitumii. Kaificha. Sisi tunangoja 27, kumbe jana. Umeona eh? Yaani hii sasa sana umeingia darasani, mwalimu anakuambia ni tutatoa mtihani kwenye kitabu hiki, nendeni mkatwalie huku. Tena kwenye kitabu hiki hizi karatasi 10 za mwisho maswali yatatoka huku. Alafu unamuuliza mwalimu, kuanzia ukurasa wangapi mpaka wangapi? We bwege, soma zote tu hizi. Likitokea swali limeangukia utapata. Sawa? Sisi tutangoja 27 jana. Na dalili ya Lailatul Qadri, ikipita Lailatul Qadri siku ya pili kuna mvua. Imekuja ijaje? Mliolala jana, Mwenyezi Mungu atuwekee Lailatul Qadri mbele. Tumeelewana? Haya, tunamaliza. Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, na hakika wengi katika watu ni wenye kukanusha mkutano na Mola wao. Jamani, tutakuwa na mkutano na Mungu. Tutakuwa na mkutano na manake tutakutana na Mola wetu iwe itakavyokuwa. Mwisho wa siku sisi tutakutana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuuliza na kutuhukumu. Mbaya sana hiyo. Tunasahau. Sasa wa inna kathiran minan nas, watu wengi, wachache, wachache sana ndio wanahakikisha kwamba iko siku tutakutana na Mola. Na ukitaka kumjua anayekubali kwamba iko siku atakutana na Mola wake, si mwingine ni yule ambaye kwamba anaishi kwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anavifanya vyote ambavyo Mungu anavitaka na anaviepuka vile vyote ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki. Kuswali, anaswali kila siku. Kila siku anaswali. Hangojei Ramadhani mpaka Ramadhani. Kila siku. Kwa sababu Mungu anamtaka mtu aswali masaa 24 ndani ya umri wake wote. Kwa mwaka mmoja apate swala 1800. Swala 1800. Uhakikishe umeswali swala za faradhi 1800 ndani ya miezi 12. Tena huo ni ule mwaka mfupi. Mwaka mrefu ni swala 1825. Usipofanya hivyo, wa inna kathira minan nasi biliqa'i rabbihim lakadhibun. Mmoja aliwahi kusema bora useme Mungu yupo kisha ukienda kule ikawa hujaonana naye, kuliko kusema hayupo kisha unamkuta anakungoja. Sisi tusiwe katika hawa wengi, bali tuwe katika wachache. Sawa sawa. Wachache ni wapi? Ni wale ambao kwamba wanahakikisha siku moja watakutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya maswali. Sawa. Awalam yasiru fil ardi fayanduru kaifa kana aqibatu alladhina, ndio Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa utalii, anafungua mlango wa ile wizara ya utalii imetokana na aya hizi, ziko nyingi. Afalam yasiru fasiru fil ardi. Unatakiwa wewe utembee, usikae tu, tembea, anzia kuwa na utalii wa ndani na utalii wa nje. Umezaliwa Dar es Salaam, lakini usibaki Dar es Salaam tu, nenda kaangalie Tanga kukoje, Iringa, Mbeya kukoje, Mwanza, Simiyu kukoje, Kilwa, Lindi, Mtwara kukoje, Zanzibar, Pemba kukoje, Songea. Weka hela siku moja za kwenda kusafiri ukaangalie maisha ya watu. Fasafir, Tagharrabu anil awtani fi talabil ula fa fil asfari khamsu fawaid tafarruju hammin wa iktisabu maisha wa ilmu wa adabu wa suhbatu majid. Safiri safiri kidogo huko South Africa, kidogo huko Lusaka, huko Mozambiki, huko Dubai, unasikia sana Maka, Madina. Fasiru fil ardh. Sawa. Kisiju, nenda kaangalia huko kwetu Kisiju. Imam Shafi anasema usiwe kama nini, kuwa kama maji. Maji yakituama yanaoza, lakini yakisafiri yanasafisha na kusafika. Kwa hiyo watu wengi leo wamekuwa washamba washamba kwa sababu hawasafiri. Moja katika asbabu za ushamba ni kutosafiri. Moja katika asbabu za ushamba. Utakuta mtu vipi huyu? Yaani akili yake haifunguki, hajasafiri. Yaani Kariakoo Magomeni, Magomeni Kariakoo, Kariakoo Magomeni. Nenda kaangalie watu wanaishi vipi huku.